Mambo ya kufa kabla wakati, na mimi nilishakataa, siziki mtu kwenye hili kanisa kabla miaka 70.
Amen.
Lazima ufike kwanza 70. Hapo ukiniita nakuja kweli kufanya ibada. Lakini chini ya hapo hapa hairuhusiwi.
Amen.
Nasema mtu yote wa nyumba hii asife kabla miaka 70.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sababu kibiblia imeandikwa, Daudi anasema, some Zaburi 90 mstari wa 10.
Zaburi 90 Mstari wa 10.
mstari wa 10. Yes.
Anasema, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Yes.
Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutatokomea mara.
Siku ya miaka yetu 70, ukiwa na nguvu 80.
80.
Kwa hiyo kiwango cha chini kabisa cha wewe kuishi ni miaka 70.
70.
Na kwa sababu hiyo katika nyumba hii sitaitwa eti nazika mtoto.
Yes.
Hakuna mtoto atakayekufa kwenye nyumba.
Amen.
Mtoto wako hatakufa katika jina la Yesu.
Amen.
Narudia tena, mtoto wako asife.
Yes. Amen.
Mtoto wako asife. Kwa haijalishi iwe anaenda shuleni, hakuna cha kwamba si ilitokea ajali, si mtoto akafa, sio wa kwako.
Yes.
Hawezi kuwa wa kwako huyo.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kwamba si alikuwa anavuka barabara, sio akagongwa na pikipiki, huyo sio wako.
Amen.
Huyo hawezi kuwa wako.
Amen.
Mtoto wako hagongwi na pikipiki, hagongwi na gari, wala hagongwi na bajaji.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo tumekataa. Kwa sababu tunayo nguvu kwenye andiko.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 4. Namba 4, kuna ulinzi wa kiungu ndani ya neno la Mungu. Tumelindwa, tumezungukwa, tumezingirwa. Tukiwa nalo neno, tumezingirwa. Tumezingirwa na malaika, tumezingirwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tumezingirwa na nguvu zake mwenyewe. Tukiwa katika neno kuna ulinzi. Ukisoma Kumbukumbu sura 28, soma mstari wa kwanza afu ruka mpaka wa 6. Soma wa kwanza afu nenda wa 6 kwa sababu ya muda. Wa kwanza na wa 6, soma pale.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya
Yes. Kutunza na kufanya. Sikia kwanza neno lake. Tunza, fanya. Yes.
Maagizo yake yote ni kuagizayo leo.
Yes.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Kwanza atakutukuza juu ya mataifa yote.
Mstari wa 6.
Twende wa 6.
Utabarikiwa uingiapo.
Utabarikiwa uingiapo.
Utabarikiwa utokapo.
Utabarikiwa utokapo. Maana yake nikitoka nyumbani kwangu ninao ulinzi.
Yes.
Nikiingia kwenye biashara ninao ulinzi. Nikienda kazini kwangu ninao ulinzi.
Ulinzi.
Popote ninapoingia nimelindwa.
Amen.
Popote ninapotoka nimelindwa. Kwa kama ni ajali itokee, nimeshaenda. Nimeshatoka eneo hilo. Ndio labda itokee ajali. Lakini sio kwamba mimi niko pale, inatokea ajali niko pale. Kuanzia sasa hakuna ajali kwako.
Yes. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hayo matukio tukio yawapate wengine wasio na neno.
Yes.
Sio wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema sio wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Watakapotangaza majina waliokufa kwenye ajali, sio jina lako.
Amen.
Haliwezi kuwepo jina lako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watakapotangaza watu waliopatwa na majanga, si majanga ya moto, wewe haumo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema iweje iweje, nyumba yako haiwezi kuungua moto.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema nyumba yako haiwezi kupata moto.
Amen.
Haiwezi kuungua moto.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana nimesema hakuna mtu akukwambia pole wewe.
Amen.
Pole inatokea wapi? Pole hainihusu. Sema pole hainihusu.
Pole hainihusu.
Kwangu ni hongera tu.
Kwangu ni hongera tu.
Haleluya.
Amen.
Yaani maana yake watu wakupongeze tu. Hakuna cha nini si pole. Pole sio fungu langu.
Amen.
Narudia tena, pole sio Sema kwa nguvu zako, sema pole sio fungu langu.
Sio fungu langu. Pole sio fungu langu.
Pole haikuhusu wewe. Haikuhusu. Ni mradi uko kwenye hii nyumba. Pole wewe haikuhusu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Narudia tena, pole haikuhusu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sababu ndani yako kuna ulinzi wa Mungu.
Yes.
Ndio maana anasema Zaburi 127 mstari wa kwanza anasema walindao wakesha Bure, wanapoteza muda.
bure.
Kwa wale wenye neno hawahitaji hata na huo ulinzi wa kulindwa, sijui hawahitaji, sababu liko neno.
Lenye nguvu ya kuangaza kupitia ulinzi wa Mungu.
Amen.
Ulinzi wa Mungu uko juu yako.
Amen.
Mkono wa Bwana uko juu yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Namba 5, furaha ya kiungu. Naona tunakaribia kumaliza. Furaha ya kiungu iko ndani ya neno. Kuna furaha. Yesu akasema, Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende wapi?
Nyumbani mwa Bwana.
Sababu nyumbani kwa Bwana mna neno, na neno limejaa furaha. Neno limejaa furaha. Ndio maana Yeremia sura 15 mstari 16, maneno yako niliyapata nikayala, na ndani yake nikapata furaha. Haleluya. Soma hilo andiko mama mchungaji.
Yeremia 15 Mstari wa 16.
na mstari 16.
Biblia inasema maneno yako yalionekana nami nikayala.
Yalionekana nikayala.
Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu.
Maneno yako yalikuwa furaha kwangu.
Na shangwe ya moyo wangu.
Na shangwe ya moyo wangu. Nilipokula neno nikakutana na furaha, ndani yake kuna furaha. Ndio maana sisi wenye neno hatuna sababu ya kunja kunja sura. Haituhusu.
Yes.
Haituhusu. Habari za kununa waache wengine. Habari za kukunja kunja sura, unatembea sura imekuwa ndefu namna hii, haikuhusu wewe.
Amen.
Muda wote unacheka. Muda wote una furaha. Waliniambia nalifurahi waliponiambia twendeni wapi?
Nyumbani mwa Bwana,
ambamo mna neno lake yeye Kristo. Nilipokutana nalo, haijalishi nilikuwa napata nini, haijalishi nilikuwa napita katika nini, furaha ikajaa ndani yangu.
Amen.
Yeremia anasema nilipata maneno yake nikayala, nilipoyala yakanipa furaha na shangwe ikajaa kwenye moyo wangu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna nguvu ya furaha ndani ya neno ambayo inatufanya tuangaze. Yeremia akasema furaha neno lako, anasema ni nguvu zangu nini?
Furaha ya Bwana ndiyo
Furaha ya Bwana ni nguvu zangu, ni nguvu. Nilipokuwa na furaha, ninayo nguvu ya kutosha kwa sababu na furaha ndani yangu. Ninayo nguvu ya kwenda kufanya mambo yangu. Ninayo furaha ndani yangu. Yeremia sura 8 mstari wa 10 nadhani, lakini unaweza kupitia kwa wakati wako kwa sababu ya muda wetu. Yeremia sura 8 na mstari wa 10. Lakini kusoma pia Mithali 17 mstari wa 22. Mstari 17 mstari wa 22. Somee pale.
Mithali 17:22.
Yes.
Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Moyo uliochangamka ni dawa. Ndio maana sisi tunaangaza kwa sababu tunayo dawa. Endelea pale, malizia.
Bali roho iliyobondeka huikausha.
Roho iliyobondeka na kausha mifupa. Furaha ni dawa. Na Nehemia anasema furaha ni nguvu zangu. Yeremia anasema nilipoyala maneno ya Mungu yakanipa furaha, yakanipa hiyo dawa, yakanipa dawa ambayo furaha ni dawa, yakanipa dawa. Soma maneno yake yakajaza dawa ndani yangu, na hiyo dawa ni furaha. Hiyo dawa ni furaha. Maana furaha ya Bwana ni nguvu zangu, sio udhaifu. Amesema ni nguvu zangu. Tumalizie ya sita. Naona tumeenda vizuri. Tumalizie ya sita. Ndani ya neno la Mungu kuna amani ya kiungu. Hii amani na yenyewe inatufanya tuangaze. Haijalishi unapitia nini, unakuta wewe una amani zako tele. Sisi sio kama wa dunia. Sisi sio kama watu wa dunia. Muda wote sisi tunayo amani. So tunalo neno ndani yetu. Fanya tuende kuangaza, kuangazia dunia. Kuna mavitu unaweza kuwa unapitia, lakini mtu akikucheki unayo amani. Kwa nini? Umejenga katika neno. Unayo amani. Wakati wengine wanalia, wewe inawezekana ukawa unapitia magumu kuliko wao, lakini wewe unayo amani kwa sababu unalo neno ndani yako. Haleluya.
Amen.
Sababu neno limejaa amani ndani yake, limejaa amani. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili.
Petro wa kwanza
sura ya kwanza mstari wa pili.
Sura ya kwanza mstari wa pili inasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika, tarudia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua Petro wa pili.
Petro wa pili, sorry. Yes. Sura ya kwanza mstari wa pili.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili inasema kwa ajili ya hiyo kweli ikaayo ndani yetu, nayo itakuwa pamoja nasi hata milele.
Is it? Petro wa pili, sura ya kwanza mstari wa pili.
Neema na iwe kwenu na amani.
Hapo sawa, hapo sawa.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili inasema neema na iwe kwenu na amani iongezeke katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Yes. Neema ina amani inaongezeka na neema kwa kumjua, kwa kuwa na neno.
Ukiwa na neno